Recently kumekuwa na mjadala mkubwa sana hasa sasa kwenye social media kuhusiana na akina mama wanaojifungua hasa hasa maeneo ya pembezoni. Kuna claims kwamba wanalipishwa fedha wanapokwenda kujifungua. Lakini serikali imekuwa ikitangaza hili jambo ni bure. Lakini sisi waandishi, kwa mfano mimi napata cases kwamba mimi mke wangu amekwenda kujifungua, amelipishwa hela, ameombwa hela, hakuwa na hela, watu wamemdamp. Sasa tunaomba msisitizo kwa serikali. Huduma inaweza kuwa ni ya bure, lakini quality ya hiyo huduma, watendaji wetu kule mahospitalini wanalielewa hili na usimamizi wake ukoje? Kwa maoni yangu, it's better mkasema kwamba watu wanalipia ili wapate huduma ambayo ni bora. Lakini unaposema huduma ni ya bure, watu wanakwenda hospitalini, madaktari na manesi wanaangalia tu kwa sababu hakuna hela. Mwisho wa siku tunapoteza, vifo vinatokea. Je, what is the position of the government kwenye swala nyeti kama hili? Asante.
Maswali tumeshakuwa nayo manne, niajibu afu tuendelee. Unataka ongezee? Haya, ongezea basi.
Na mimi naitwa Christopher James, natokea Radio 1. Mimi swali langu liko katika hapo hapo katika Wizara ya Afya kwamba kwa Mike, eh? Kwa jina naitwa Christopher James, natokea Radio 1. Mimi swali langu liko katika hiyo Wizara ya Afya. Kwanza nipongeze serikali, imetengeneza miundombinu mizuri mno. Lakini hofu ya wananchi kwenda kukanyaga pale inazidi kuongezeka, hasa wamama wajawazito. Na kuna mifano ya wazi, kama kuna swali limetokea juzi hapa ambalo tunalisikia mpaka sasa hivi, ambalo nasikitika kuna mtu amefariki kule mkoani kwa kukataliwa, kwa kuachwa na huduma za afya. Sasa tunajiuliza kitu kimoja, serikali kuna hospitali binafsi zimetengeneza mifumo, zimeweka kamera, kwa sababu tunasema tuwaunge mkono watumishi wa afya, tuwatie moyo, lakini wanavyoonekana wamekuwa kama vile wanarudisha nyuma serikali katika namna moja au nyingine kutokana na huduma zinazotolewa katika hizo hospitali. Ziangalieni hospitali binafsi zinafunga kamera pale kwa sababu ya kupata feedback ya kile kinachofanyika pale kwa wale watumishi wao. Na unakuta kweli ukienda unamuona mtu anamhudumia mama kweli kweli. Lakini serikali mnaogopa nini kuweka vitu ambavyo vitakuwa vinawapa ushahidi kupata matokeo moja kwa moja kinachofanyika ndani na wale wahudumu wa afya? Kwa sababu anaweza akaja kuwa mgonjwa pale, wenye labda wanachezea simu au wanachezea wifi. Vitu kama hivi, kwa nini mnaviogopa kuvifuatia ndani? Mnawaamini vipi wale watumishi wa afya bila kuwadhibiti? Kwa sababu uzalendo ndio lazima mtu umdhibiti. Sisi tulikuwa tunataka kwamba mboreshe huduma za utendaji wa watumishi wanaohudumu katika vituo vya afya, kwa sababu kama mnawaajiri mnawalipa, wanapaswa kuwapa tendea haki wale wahudumu wao wanaofanya kazi. Haina haja ya kubembelezana. Sisi tulikuwa tunaomba hapo serikali ikazie hilo, kwa sababu wanawake wengi ukiwakuta sasa hivi wanaogopa kwenda kule vituo vya afya, kama sasa kule siwezi kutoka. Akiingia tu kama katekwa, hata kwenda kumtoa kama kazidiwa unashindwa. Hilo naomba labda serikali liangalie.
Mimi pia binafsi nikiliangalia hili swala la afya, mambo mengi ambayo yanatukia, hususan jambo lililotokea Tanga hivi karibuni, ninaona pia labda kuna shida ya miscommunication kati ya watu wahusika pamoja na wananchi. Kwa hiyo mimi nitake kujua kutoka kwenu serikali, nini mpango wenu nyinyi serikali wa kutoa elimu, iwe ni kwa wananchi watumiaji wa huduma za afya na pia wale ambao watendakazi wa huduma za afya, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba kama Mtanzania, mama Mtanzania ataambiwa ukweli kwamba ili wewe kwenda kujifungua unahitaji kulipia shilingi 50,000, atajiandaa kisaikolojia kutoka nyumbani kwamba ninakwenda kulipa 50,000. Lakini kama hatuambiwa ukweli na hakuna mawasiliano hapa, na yule mtoa huduma pia anajua kwamba mimi natakiwa kulipwa 50,000, naona shida ndio inapotokea hapa, wakati jambo la kujifungua ni jambo ambalo linazingatia sana majira na muda, kwamba muda ukifika mtoto anataka kutoka, atatoka bila utaratibu na pengine kutatokea shida. Kwa mimi nilitaka kujua kwenye hii sekta ya afya, nyinyi serikali mna mpango gani wa kutoa elimu? Pengine elimu pia inaweza ikasaidia kabisa kuepusha vitu vingi, hawa watu wa afya wakapata fedha, lakini pia hawa wananchi wakajiandaa kisaikolojia kwamba tunatakiwa tutoe fedha.
Ni kweli kuna shida na tumekuwa tukizisikia, na serikali haiachi haya mambo yapite hivi hivi. Labda niwadokeze tu, Wizara ya Afya ina kitengo maalum kinachofuatilia kila kifo cha mama mjamzito katika nchi hii, na wahudumu wanaotoa huduma za afya wanaofanya hivyo, salama yao tu ni wapo wananchi watawahifadhi.
Lakini watakapotoa taarifa, serikali inachukua hatua. Serikali imeshasema watu hawa, wananchi wanapata huduma za bure kwa kutoa vigezo kama hivyo. Mama mjamzito, haipaswi mtumishi wa sekta ya afya kwenda kinyume na maelekezo ya serikali, na pale inapotokea wananchi, nimetoa pale, serikali imetoa wito wakati namalizia ile taarifa, serikali inatoa wito wananchi watoe taarifa za kituo au mtumishi yoyote anayekwenda kinyume na maelekezo hayo, na ndio maana serikali imetoa mpaka namba. Kwa hiyo wananchi wasiogope kutoa taarifa, wananchi watoe taarifa. Tunapojenga vituo vya afya, zahanati na hospitali, maana yake wananchi wapate hizi huduma na sio wapate usumbufu au tatizo jingine lolote.